Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa habari na burudani mbalimbali ambazo zinakujia hapa hapa Hatua TV. Najua wengi tunamfahamu Nay wa Mitego na track yake saizi inaitwa Baba, bonge moja la track ambayo tunajua kabisa Nay msimamo wake, mlengo wake ni ule ule, kuzungumzia matatizo yaliyopo kwenye jamii, lakini ikiwa ni attacking moja kwa moja ya chama tawala, tuseme ni serikali tawala. Sasa kupitia ukurasa wa Askofu TZA, Askofu TZA ambaye huyu ni managing director lakini pia meneja vipindi na mtayarishaji wa vipindi kutoka Clouds, aliposti miongoni mwa mahojiano ambayo Kennedy the Remedy pamoja na timu nzima ya XXL walifanya na katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Abbas, ambako aliulizwa swali kwamba je, kwenye playlist yake ana nyimbo zozote za Nay au Roma, na kama anazo ni wimbo gani ama ni nyimbo zipi pendwa kutoka kwa wasanii hawa wawili, jambo ambalo Abbas yeye alijibu kwamba bahati mbaya yeye ni mtunzi na mwandishi mzuri kabisa, lakini huwa hatunzi kumbukumbu ya kitu gani ambacho ni nyimbo gani ambayo ina nyimbo ya wasanii inaitwaje, labda akipigiwa baadhi ya nyimbo atakumbuka. Sasa akachezewa baadhi ya nyimbo pale za Roma pamoja na Nay wa Mitego, akasema yeye anamchagua Roma, lakini pia anachagua wimbo ambao labda anaweza kaupenda ni Mathematics ambao aliufanyaga Roma. Maana alipo na Zimbabwe pia alichagua, akasema sasa kwa nini anasema wasanii kama hawa huwa wanapenda kulalamika lalamika. Ona kwa mfano hapo Roma alivyoanza tu kwenye hii ngoma ya Viva Roma kwamba analalamika kwamba anaendelea kuilaumu mihimili badala ya kujiangalia wapi wameangukia. Sasa Roma naye akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ni vigumu kumuuliza mtu swali la namna hii. Mimi na Nay hatuchangamani, hatutengani sana kwa sababu ni wasema kweli na ni jambo ambalo kwa upande wao lazima liwasumbue. Lakini anasema nashukuru kwa recognition kwa sababu unatambua. Na bado pia Dr. Abbas aliendelea kusema saizi wasanii wana nafasi ya kuchagua, wachague kulalamika au kufanya kazi. Sasa jambo hili limezua mjadala mkubwa sana katika mitandao kwamba tayari inaonyesha dhahiri kwamba hawa wasanii hawawezi wakapata shavu lolote kwenye concert tofauti tofauti za kiserikali, jambo ambalo limekuwa kubwa sana, pia limezua mtafaruku mwingi sana. Sasa Nay hajanyamaza, kashindilia msumari tena, kaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kudondosha ujumbe mzito sana kwenda moja kwa moja kwa mamlaka husika. Ni ujumbe gani huu ambao Nay haambiliki na kaamua kuuachia? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa nikikujulisha ujumbe ambao Nay wa Mitego kauachia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, hujachelewa, nenda kasubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia utakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu moja kwa moja ndani ya sekunde moja punde tu habari hizo zinapopandishwa hewani. Sasa bwana Nay wa Mitego tunajua si mtu wa shughuli ndogo, na alikuwa na performance hivi karibuni hapa Mwanza ambako alishusha bonge moja la show Friday Night Live ya East Africa Radio, ilikuwa live kutoka Mwanza. Sasa Nay ameandika hivi, naomba ninukuu kama yalivyo ili nisiongeze maneno yoyote ya kwangu nawe uyaelewe. Nay ameandika hivi, nanukuu: kujipendekeza ndo kipaji nilichonyimwa, ndo maana hawanipendi, hata mimi sihitaji wanipende, wanaonipenda ni wengi kuliko wao, so nimechagua kuwa na wengi kwa sababu nasimamia ninachoamini, na ninachokiamini ndicho ninachofanya daily na ndicho wengi wanachopenda. Na hata baba maybe hakunipenda sababu ya kusimamia ninachokiamini. Sipendi kufuata mkumbo na haiwezi kubadilika. Baba, link on my bio. Hapa pia akatoa promo ya ngoma yake inayoitwa Baba. Sasa imekuwa na Majibu mengi sana hii post ya Nay wa Mitego. Wengi sana wamekuja pale, kwa mfano wamesema baba alikupenda, sema vijana wake akina Makonda, ndo maana kipindi kile ulikamatwa baba akawaambia wakuachie. Baba alikupenda isipokuwa tu vijana wake wenye viherehere. Mwingine anasema hiyo ndiyo maana halisi ya True Boy. Saluti kwako mwamba. Mwingine anasema sio hela tu, hata shobo najua huna. Mwingine anasema hongera sana Nay. Anasema amini kwamba wewe ndiye kiongozi wetu mtaani. Mwingine anasema wakati mwingine wewe ndiyo unayesimama kwa ajili ya wananchi. Anasema wakati wengine wakipiga kelele, wewe umesimama na kuitetea kweli, usiyumbishwe na maneno yao. Mwingine anasema anakubali kaka. Mwingine anasema we bro, siku ya mwisho mbinguni nitaomba tukae siti moja. Huyu anaitwa Mansibo. Mwingine anasema Mr. President wa kitaa na mitaa yetu yote. Huyu anaitwa Presenter Mohizo. Wakati mwingine anasema wewe ni mwamba mkuu. Mwingine anasema Mwenyezi Mungu akujalie afya ya mwili na roho. Mwingine anasema usiangalie status yangu wewe, unatoa utaota shauri yako. Nay ameshakwambia ukweli, kama hutaki pita kushoto. Mwingine anasema nakupenda sana Nay, anaitwa Angel. Mwingine anasema nakubali bro. Mwingine anasema salute, nakubali mwamba, maneno kuntu, naamini ujumbe umefika. Wale wambea wao wapelekee habari. Mwingine anasema nahisi wameshapata ujumbe. Comments ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana, huku wengi wakiunga mkono kitu alichokizungumzia Nay. Lakini jambo la kujifunza hapa ni kwamba hata kama wanafanya music ndugu zetu hawa tunatakiwa kujua kwamba je, wanafanya katika mlengo gani? Kwa mfano alichokizungumzia Dr. Abbas ni kwamba serikali ya awamu ya sita inatoa fursa kwa kila mtu anayefanya muziki, kwa kila mtu ambaye ana kipaji, kwa kila mwenye sanaa. Ila tu je, kupitia hiyo sanaa yako wewe unaichukuliaje ama unasimamaje na sanaa yako? Je, utachagua kuyasemea mema jamii au kulalamikia serikali? Sasa wao kwa tafsiri yao kama Dr. Abbas anasema Nay pamoja na Roma ni watu wa kulalamika sana. Ni kwamba ni watu ambao wanalalamika badala ya kufanya kazi, kwamba wanalalamikia mfumo wao, waache wafanye kazi. Sasa jambo ambalo Nay analipinga moja kwa moja kwamba wao hawalalamiki mfumo, ila wanafikisha ujumbe ambao watu wengi mtaani wanausema. Je, ni sahihi kwamba ndicho ambacho watu wengi mtaani tunakisema? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana katika YouTube channel yako ya Hatua TV kwa info tofauti tofauti na info mbalimbali. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video zetu moja kwa moja, lakini kushare na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.